Ana vita yoyote zile ya kuonyesha watu maumbile yao. Ana neno lolote la dunia la kutisha jamhuri zidi ya kuonyesha watu maumbile yao. Sasa hilo kitu cha kawaida. Kama mtu anazaliwa maumbile yako wazi itakuwa yeye. Ana vita yoyote.
Kwa vita unaiweza.
Niko live muda wote, atumiwe asiposti ndo atanipa wateja wengi. Sababu mimi Mzaramo nimejaliwa. Tuma. Una vita yote zidi ya kuonyesha maumbile ya watu, mjinga Fidodido. Tuma. Sasa utanipa wateja tuna maumbile, acha.
Basi njoo na nimalizie, najua
Nakuheshimu mwandishi wa habari.
Sawa.
Hapa tuko serious na vitu vya jamhuri.
Kweli, tuko serious. Tuko serious kabisa.
Sawa. Tuache.
Sawa.
Tuache.
Basi sawa, tunaiacha hii topic. Tunaiacha hii topic tu, tumalizie vitu vingine.
Mwandishi wa habari, nakuheshimu, tuko serious na jamhuri.
Sawa, sawa.
Jamhuri ndio wewe, unaona wewe? Wewe umeamka kwa sababu ya serikali. Mpaka umefika hapo unanichukulia maelezo. Sawa, ni serikali imekufanyia hivyo umeamka. Serikali ina uwezo wa kufanya chochote katika dunia hii. Kwa hiyo tuiheshimu serikali. Serikali ndio rais. Kuna vitu vya kuongea vina mipaka. Hao wanaomsifia ni wapumbavu, hawajajua bado kitatokea nini. Na tunaanza nao watu wa chini waliokuwepo hapa Tanzania, wapambe wake sio wa mitandao. Tunaanza nao. Vitu vya kijinga. Mama watu wanaswali, rais wetu wa jamhuri. Kuna vitu vingi anafikiria, tuamkaje wananchi wake, tufanye jambo gani tupate ajira, viwanda viwepo. Wewe unaongea upumbavu. Sio vya kuvihadisia. Dunia itakufunza.
Hili hapa la lingine
Mama yetu.